Na mtazamaji, mwaka wa 2022 COTU Secretary General Mheshimiwa Francis Atwoli alikuwa yuko ndani ya chama cha ODM na alikuwa ana support sana Raila Amolo Odinga, lakini mambo yalibadilika ambapo William Samoei Ruto alitangazwa tu kuwa mshindi, kwa sababu miezi kadhaa baadaye, mwezi wa Disemba, COTU Secretary Francis Atwoli aliweza kukihama chama cha Azimio la Umoja na kurudi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo akizungumza kule Vihiga, kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amemkashifu COTU Secretary General Mheshimiwa Francis Atwoli na kumwambia kwamba alimsaliti na pia akasaliti Wakenya kwa jumla, kwa sababu aliwahama Wakenya na pia akahama kile chama ambacho kilikuwa kinaanza sasa kutetea haki za Wakenya hapa nchini, kwa sababu hali ya maisha imeanza kuwa ngumu na pia serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa imeongeza ushuru ambao sasa ilikuwa inawalazimu Wakenya waweze kulipa ushuru zaidi. Na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba hawa watu ambao wanafanya kazi na serikali ambayo inanyanyasa watu sio watu wa kuaminika kabisa. Lakini upande mwingine naye Francis Atwoli amemwambia Raila Amolo Odinga ya kwamba yeye hajakihama chama cha Azimio la Umoja, bali yeye tu alirudi kwenye ofisi ili kuendelea kufanya kazi ambayo alikuwa ameitiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.